Venye napigana saa hii, napigania uhuru wa nchi yetu mara tena. Sitaki watoto wangu ama watoto wa watoto wangu ama watoto wa watoto wa watoto wangu waje wakaanza tena kuanza kupigania uhuru wa nchi. No. We don't want this thing to continue repeating itself every time, every time, every time. As we sit down, as we think, nakwambianga tumia akili ya kusoma na pia tumia akili ya kuzaliwa. Sawa, akili ya kuzaliwa pia ni ya maana sana. Ya maana sana in everything.
The brain that our grandmothers used.
Yeah. Unatumia tu akili ya kuzaliwa in some things.
Intelligence. Yeah.
Yeah, like for me vitu mingi by the way for me natumia tu akili ya kuzaliwa. Ya shule unaipeleka pale mahali inafaa ikuwe ya shule.
Education haifanywi.
So let's use our brain ile ya kuzaliwa. Okay, our parents did this. Okay? Ingawaje in some things they failed us, but in this they did what was best for us. Okay? And we want to do better than them. So when we're coming to fight to find our own independence, this is our own independence for Gen Zs actually, not even other people, for Gen Zs, okay? As we are going to fight for this, we are not coming to fight anyone. We are not coming to throw stones.
You are coming to reclaim what is ours.
Yeah, we're just coming to take what, that's our right.
Tumwaje tukuje kuzurai kupeana ikuje.
Yani, mse, for me, I always wonder, Ruto, are you okay? Are you just okay? Is your mind or your brain working? Is your heart even feeling? Do you have any type of feeling in your body? Do you even have the sense? Are you sensing anything? Ama wewe senses zako zinatumia, ama akili zako na hormones zako zinafikirianga tu to kill. That is only what you think. You want to kill. You want to do whatever you do best because you think that is the best thing you are doing ever in this country. Yeah? Muende mwangalie goons, mchukue hao vijana vijana tu bado you come and use them to kill their fellow youth. Like seriously? Unatumia vijana waende kuua vijana wenzao. And then as you are paying them 500, 1,000, what's that? And they're taking that money because wako desperate, wanajua hii itaniokolea leo. Lakini sasa to come to the end of the day haijamuokolea, amepigwa. By the way, there is another boy alikuwa ni goon ametumwa hapo kwa hiyo nini street. Yani I was like, God, why this man could know? Alipigwa na hiyo mpini ya jembe, akapigwa kwa kichwa, akapigwa mikono, bodaboda zikapitia juu, zinarudi zinapitia kwake. Yani I was like, woo, 500. Lakini sasa that 500 hujalipwa, uko hosi.
Nasikia kunegotiate na hiyo do bado.
Uko hosi. Hiyo hosi unalipa hata hiyo 500 haiwezi kulipia hata tu ile drip ya maji.
Alafu unafika unasema sha collection nipeleke wapi?
Oh, yani by the way I looked, niliangalia huyo kijana mpaka nikasikia kwanza,
Gypsy anasema it is I need to greet them. The numbers are there kwa group. The numbers are there. Go greet them. Go greet them. Every number is there.
Looking at those people, yani wenye walitandikwa wamepatikana walikuwa magoons. Alafu wanaprotectiwa na polisi, wanatembea na mapolisi wanakuja kupiga watu. You are so majestically marching forward to the people who are demonstrating to come and hit them. Huh? Alafu unaenda unaumia hivyo msee. Baadaye kama wewe ni goon umechaguliwa kukuja kufanya kitu unakuja kufanya, enda uangalie wale wenye walipigwa. Sawa? Sasa hii mikono ziko huko, wengine miguu ziko huko, ziko na plaster, wengine vichwa ziko na bandage, wengine hata haoni. Na uchunge ni wapi unakuja kukutamkia tena tano tena, because utajikuta mahali hata uelewi. That one I laughed.
Ta ta ta.
By the way, that one I laughed.
And I say, I used to feel like, oh my God, so much violence.
Wacha
But right now I'm like, violence.
mwenye nilihurumia ni huyu, alikuwa goon lakini nilimhurumia cause ya nini?
Yeah.
Yaani wewe umeambiwa utapewa so 5, sawa, ukapewa rungu. Wewe utaandike lakini hiyo rungu ilikugeuka ikakutandika jinsi inavyofaa. Watu wa bodaboda wakachukua bodaboda zao wanakupita juu kama bump. Maana huyu sidhani kama ata survive. I was like, bro, Bro, hii ni aibu gani unaletea wazazi wako ama familia yako? Hii ni aibu gani? Because they have already seen you. Mzazi anakuja kulia, anakuja kumwaga machozi ati Wakenya wamefanya nini, na ni wewe mwenyewe umejitakia hayo. Hata hiyo haiwezi tupata sisi, inatupata wewe.
Disgrace. Disgrace.
Alafu mwenye nilicheka nikacheka nikacheka mpaka nikaanguka chini ni huyu mwenye alienda kutamka tu mbele ya watu tano tena. Msee akiamka the next 10 minutes ako hosi, kichwa iko na bandage, mdomo iko huko, mdomo amefura iko huko, macho ana hata haoni. I was like, bro, nataka kufa mapema kwa nini? Eh? Ungeenda tu useme hapo one term, alafu urudi kwa nyumba useme huko two term. Hakuna mtu angekuuliza. Lakini msee unaenda kwa umati wa watu mahali wanasema one term, unasema tano tena. Ah, mimi nilibambika na msee. Eh? Bro, mbona unataka kudedi sahi? Ama mtu anataka kudedi sahi? Sahi tunataka tung'ang'ane tupiganie nchi yetu ipate uhuru ambao unafaa. Eish. Hey, Kenya. Hii Kenya ina mambo. Ina mambo kabisa. Any things that are happening unakuwa like, hii Kenya nimekaa tu imekuwa vizuri. Eh? Haijakuwa na hizi kelele mingi. Hata hizi demonstration kwanza imekuwa ikifanyikana tu time ya kupiga kura. Huyu anasema ameibiwa, watu wana demonstrate, inaisha, anaingia kwa government inaisha, mambo yanakuwa sawa. Eh?
But this time people like, no.
Ah, this time we are like yani tumependa tu pale, tunataka tu pale demonstration because things, vitu zina shoot tu, vitu zina shoot tu. Eh? Yani unaamka leo kitu ilipanda lini? Hata mtu hajamaliza stock ya last, ashapandisha bei kwa kila kitu. Hao unaamka, oh, fulani is dead, sijui fulani is killed, fulani has been abducted, fulani we cannot find them, fulani we cannot do. Yani every day, every moment, every time with its own thing that is happening in this same same country, one country that we say we love Kenya, we love our country, we respect our country. But the people that we gave the power, that the people that are just disturbing our minds, disturbing our brain, disturbing everything on us. Hey, hapana. We are.